Mkono wa Mfukunyuzi umesafiri hadi pale Lubumbashi na kutua katika himaya ya Moise Katumbi Chapwe. Sio dhambi ukiamua kumuita mtaalamu wa mafanikio ya mpira kwa ngazi za vilabu Afrika Mashariki na Kati. Katumbi amejenga ngome maarufu inayofahamika kwa jina la TP Mazembe. Kwa namna nyingine unaweza ukawaita TP Englebert Mazembe, alimaarufu kama Kunguru Weusi. Ndani yake leo unapata simulizi juu ya mtoto aliyepokelewa duniani kutokea mitaa ya Kitwe mnamo mwaka 1986 tarehe ya 14 mwezi Agasti, aliyezaliwa na kupewa jina la Reinford Kalaba. Ni mwaka 2005 katika soka kunako ligi kuu soka nchini Zambia, ambapo klabu ya Afri Sports Kitwe United ilituibulia kipaji cha Maestro Kalaba alipoitumikia timu hiyo kwa michezo 26 iliyompa umaarufu kwa kutoa asisti nyingi na kukwamisha wavuni mabao 19 ndani ya msimu mmoja. Ni msimu wa mwaka 2010-2011 ndipo alipojiunga rasmi na kunguru hao wa Lubumbashi kutokea Kitwe katika ardhi ya Kenneth Kaunda. Achana na ufalme aliojijengea ndani ya ngome ya kunguru weusi, kuna ule moto aliuwasha ili kutudhihirishia kuwa yeye sio mtu wa kispoti spoti. Watu wa soka tulipenda kumuita mchawi Kalaba kutokana na ufundi wake ndani ya dimba, hasa pale alipokuwa akivuja jasho kwa kugeuza ugumu wa mpira tuone ni rahisi mithili ya kutafuna kipande cha chipsi kilichonakshiwa na tomato, akiwa amevalia jezi nambari 18 mgongoni. Alikuja kukiwasha hasa, na mpaka hii leo anaamua kupumzika akiwa amewatumikia kunguru hao miaka 13, michezo 280 na wingi wa asisti zisizokuwa na mkwamo, huku akikwamisha mabao 78 kimiani. Katika msimu wa mwaka 2015, Mazembe iliwawashia mwanga wa dhahabu mjukuu wa Kaunda na mjukuu wa Nyerere. Hapo tunamzungumzia mchawi Kalaba na Mbwana Ali Samatta waliponyanyua kwapa kwa kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kwa kuibugiza USM Alger bao 2-1 kunako raundi ya mguu wa kwanza na raundi ya mguu wa pili. TP Mazembe wakiwa Lubumbashi pale waliwavulumusha kwa goli 2-0, aggregate ikiwa ni bao 4-1. Reinford Kalaba alikuwa na nyakati nyingi nzuri katika maisha yake ya soka, lakini moja ya ubora wake bila shaka ilikuwa ni kushinda kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2012 akiwa na The Chipolopolo iliyoongozwa na kapteni wa jeshi la wananchi wa Zambia, si mwingine bali ni Christopher Katongo aliyekuwa na mdogo wake wa damu Felix Katongo. Maestro Kalaba alikuwa mchezaji muhimu wa Zambia katika muda wote wa michuano hiyo, akifunga mabao mawili na kutoa pasi nyingi za mabao. Walifika hatua ya fainali baada ya kuichabanga Ghana bao 1 kwa yai, goli pekee lililowekwa kimiani na mshambuliaji Emmanuel Muleka. Katika mchezo wa fainali, wajukuu wa Kaunda walimpa tabasamu babu yao aliyeutazama mchezo huo akiwa jukwaani, wakimenyana dhidi ya Ivory Coast ya Didier Drogba. Kalaba alifunga bao la ushindi katika mkwaju wa penati na kuisaidia Zambia kutoa taji lao la kwanza la AFCON tangu mwaka 1974 baada ya kutamatisha dakika 120 wakiwa wametoshana nguvu. AFCON ya mwaka 2012 ilikuwa wakati wa kihistoria kwa soka la Zambia, na uchezaji wa Kalaba ulikuwa mojawapo ya sababu kuu kwa nini waliweza kushinda taji, kwani alitajwa kuwa mchezaji wa thamani ya euro 600,000 zaidi kwa mashindano hayo, na bao lake kwenye fainali bado likachukuliwa kuwa moja ya magoli bora zaidi katika historia ya AFCON. Mnamo Oktoba 2013, kutokana na kutoelewana kati ya klabu yao ya TP Mazembe na chama cha soka cha Zambia kuhusu kuitwa kwenye timu katika mashindano ya kimataifa, Kalaba na wachezaji wengine wawili Nathan Sinkala na Stopila Sunzu walipewa kibali cha kukamatwa Zambia. Wachezaji wote watatu baadaye walinyang'anywa pasipoti zao na mamlaka ya uhamiaji nchini Zambia kabla ya kusamehewa na serikali ya Zambia. Kiungo huyo alicheza mechi yake ya 100 ya kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya kandanda ya Msumbiji Waite the Black Mambas Juni 2017, lakini wakiwa nyuma ya goli 1-0, kocha wa Chipolopolo alimuita benchi, na kwa maoni ya meneja wa timu ya taifa aliyefahamika kwa jina la Wedson Nyirenda alinukuliwa akisema aliharakisha kurudi kwenye chumba cha kubadilishia nguo badala ya kutazama wachezaji wenzake, japo hakupenda ila alihitajika kuwa na nidhamu.
Baada ya hapo Kalaba hakuchaguliwa tena katika vikosi vya mechi ya kufuzu kombe la dunia mnamo mwaka 2018. Kalaba ni mmoja wa wanasoka wa Zambia waliopambwa zaidi wakati wote, na uchezaji wake katika AFCON 2012 ulikuwa mojawapo wa nyakati muhimu katika karia yake. Yeye ni gwiji wa soka la Zambia na historia yake itakumbukwa kwa miaka mingi ijayo. Mchawi Kalaba rasmi ametangaza kutundika daruga akiwa amewatumikia wanachipolopolo michezo 103 huku akiwa ameifungia mabao 15 tu na assist kibao. Na haya ni matukio mwambato kwa taaluma ya Rainford Kalaba. Kalaba alibahatika kutoa ndoo ya Super League mnamo mwaka 2007, mwaka 2011 na mwaka 2016 alinyakua taji la CAF Super Cup. Mnamo mwaka 2016 na mwaka 2017 Kalaba alitoa taji la CAF Confederation Cup. Katika ubingwa wa ligi kuu nchini DRC, Kalaba alinyanyua kwapa mnamo mwaka 2013, 2014 na msimu wa mwaka 2016. Katika kombe la Linafoot nchini DRC, Kalaba alifanya hivyo mara 8 katika taifa hilo. Kalaba alibahatika kutajwa kwenye timu ya CAF ya mwaka 2012 na mwaka 2015. Alicheza katika kombe la dunia la FIFA akiitumikia timu ya Zambia mnamo mwaka 2010. Kalaba ametoa thank you kama mchezaji mwenye thamani ya euro 400,000 na akiwa amefunga mabao zaidi ya 100 kwa klabu na nchi yake. Tout Puissant Mazembe ama TP Mazembe ni jina linalomaanisha Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Walibatizwa jina hilo mara baada ya kutamatisha msimu wa mwaka 1966 kwa unbeaten ya kibabe. Rainford Kalaba anaendelea kulitumikia soka la Afrika Mashariki baada ya kupewa welcome ya uzito wa aina yake kunako kitengo cha mkurugenzi wa ufundi wa Kunguru Weusi wa Lubumbashi. Na ninahitimisha kukusimulia makala hii kwa kukueleza haya. Ukiona tajiri amekuamini, ujue una kitu cha kipekee sana. Mwandaaji wa simulizi hii ni Wambura Kichere na hii ni sauti ya Pasco Tuliano.